Mtazamaji wa Sibuka TV, nikualike tena katika kipindi chetu kizuri cha jamii na maadili, tukiwa kwenye somo zuri la kijana kuelekea ndoa, vijana wetu kuelekea kwenye ndoa. Nilikuwa kwenye kipengele kizuri cha mwisho mwisho nikiwaelekeza vijana baada ya kulipa mahari na kutangaza uchumba rasmi sasa ukajulikana. Nikamwambia kwamba sio kwamba wameoana. Hizo ibada zinafanyikaga makanisani kubariki uchumba, sio kwamba wanawafungia ndoa yao, ni kubariki uchumba. Ni vizuri wakaondoka pale kwenye akili zao wakijua kwamba hii sio ndoa, ila tumebarikiwa uchumba wetu. Kwa hiyo mimi kama mwalimu, kama mchungaji, kama mzazi nimesema kuna maangalizo. Baada ya hapo vita inakuwa imetangazwa. Maadui ndipo atainuka wa kila namna kabisa. Tena hata nikasema hata ndugu kabisa anasema mimi nilifikiri wanatania. Sasa kama wamebariki na uchumba, kumbe wako serious. Kwa hiyo watainuka watu wa namna mbalimbali. Kitu cha kwanza nikasema basi maombi, vijana wangu, kama umefikia hatua hiyo ni maombi. Lakini kabla sijaenda mbali, nijitambulishe. Inawezekana kuna mtu ni mara ya kwanza ananiona, lakini pia niombe. Mimi majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacob Mutash, kanisa EAGT Kiloleli, Mwanza. Baba Mungu takatifu, na kushukuru mno kwa nafasi hii nzuri. Ni wakati wako mwenyewe kusema na watoto wako hawa ambao wana shauku kubwa kuelewa mambo mengi wasioyajua. Ni vijana wa kiume, wa kike, wanataka kuingia katika ndoa, lakini wafanyeje? Kwa sababu ni jambo jipya kwao. Roho Mtakatifu, na kushukuru, umekuwa mwaminifu kuwaelekeza mambo yote yapasayo, na hata leo tunapoendelea, ninakualika useme nao kupitia kinywa changu, nitumie kama chombo chako kiteule kwa ajili ya faida yetu sisi sote, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Kwa hiyo ni hivyo kwamba tumebariki uchumba, lakini hatujafunga ndoa. Lolote laweza tokea kabla ya kuweka mikono yetu juu yenu kuhalalisha au kuwafungia ndoa yenu. Lolote laweza tokea hapa katikati msipochukua haya maangalizo ambayo mimi nawapa. La kwanza nilisema vizuri ni maombi. Omba kuliko pale ulipoomba wakati unatafuta, kwa sababu maadui ni wengi, hasa vinywa vya uchochezi na vinywa vya uchongezi. Nilikupa Yeremia 9 mstari wa 4, unakumbuka? Ndugu, majirani wote wanasaga meno, hakuna anayefurahia. Lakini pia nikasema kwamba hakuna kutembeleana. Tulimalizia kisa cha Amnoni na Tamari. Labda nianze na huo mstari, lakini naweza nikaanzia hata katikati pale nilipoishia, lakini naweza nikaanza tu Samuel wa kwanza wa pili sura ya 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 19. Usikie hayo mambo yalivyokuwa pale nilipoishia. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu huenda unanisikia kwa mara ya kwanza, lakini naunga mkono ili andiko lina support sentence yangu na angalizo langu kwamba wachumba marufuku kubwa kutembeleana. Msiponisikiliza wanangu, mkaona nimepitwa na wakati, mkakiuka mkaenda, yatakayowapata mimi singependa yawapate, lakini namba yangu nitaitoa, usininyime taarifa, labda nikuombea hata rehema mbele za Mungu, maana kitakachotokea sio kizuri kama ukikiuka. Anasema hivi Samuel wa pili ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Ikawa baada ya hayo Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, ndugu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda huyo ndugu yake, huyo umbu lake. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali, kwa maana ni binti kabisa, mbichi kabisa. Na Amnon akaona ni vigumu kumtendea neno lolote kwa kuwa alikuwa mwanamwali. Kwenye mabana alikuwa bikira, hajakutana mwanaume yeyote, kwa hiyo ni msichana kabisa mzuri. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama, nduguye Daudi.
Naye Yonadabu alikuwa ni mtu mwerevu sana, yani mjanja mjanja sana alikuwa huyo. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia rafiki yangu, hutaki kuniambia eh? Amnoni akamwambia hivi, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako. Sikia huyo mwerevu mjanja anampa akili, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake Tamari ndugu yangu. Basi Amnon akalala kama alivyoelekezwa na huyo mjanja, akajifanya mgonjwa. Na mfalme baba yake alipokuja kumtazama, Amnon akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi baba, aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi maskini mzee wa watu akidhani kwamba ni mgonjwa, ehe, asiye akamkwaza. Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari maskini binti wa watu bila kujua hili wala hili, akaenda nyumbani kwa ndugu yake Amnon, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake. Lakini huyu mgonjwa alikataa kula, naye Amnon akasema, sasa unajua mtu akiwa mgonjwa kuna watu walikuwa wamekuja kumuona wengi tu wamezunguka pale. Amnon akasema, toeni watu wote kwangu hapa. Wakatoka kila mtu kwake. Unasikia anaposema wakatoka kila mtu kwake, ina maana nadhani alisimama kutishia kuwapiga. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Wanahama sebuleni, anaenda kulia chumbani. Binti wa watu hana hili wala hili, kwa sababu ni ndugu yake, hana mashaka. Ndio maana siku hizi nasema hatuaminiani. Hata baba mzazi anaweza akafanya tukio, hata kaka anaweza akafanya tukio. Ndio haya tunayasoma hapa. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni ndugu yake mle chumbani, maskini ajui hili wala. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Nadhani alikuwa anatetemeka hapa, ikuonyeshwa. Unajua sasa hilo tukio limeshafika pabaya, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu la. Amnoni anamjibu la, sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu. Huu ni ubakaji sasa. Usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu ndugu yangu, na kuomba nami nichukue wapi aibu yangu kisha nifanye hivi? Ndio maana yake wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa, binti anazidi kumhutubia, basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye, huyu mwanaume huyu Amnoni, walakini yeye hakukubali kuisikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamteza nguvu kwenye mabana, akambaka jamani, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana. Baada ya kutimiza mambo yake, akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, sikiliza hapo ndio pana neno. Amnoni huyo aliyemteza hivi, Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamwita mtumishi wake Hapo akamwita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu. Akaufunga mlango nyuma yake, akabamiza mlango pa, toe huyu mwanamke. Sasa sio msichana tena, sasa sio Tamari tena, sasa sio umbo lake tena, mwanamke ameshatendwa hayo. Na mlango ulivyogongwa hapa, amesema akafunga mlango nyuma yake. Mimi nasema ulibamizwa. Kwa sisi tunaosoma Biblia zingine za Kiingereza, Amplified Bible, aliufunga ule mlango kwa hasira na kwa kubamiza na machukio makubwa sana. Muondoe hapa huyu mwanamke. Binti yangu nakwambia, ukishajiroga ukakubali kwenda kwa huyo mchumba wako naye mwita ni mchumba, na una pete ya uchumba mkononi, ukaende eti anaumwa, ukaende eti njoo uchukue zawadi yako, niko chumba namba 78, sijui hoteli gani, na we ukaenda na wasichana walivyo washamba. Wanangu, hilo neno ushamba sio kwamba nawatukana. Kama unafanya hivyo ni mshamba, kubali hicho ni cheo, sio tusi. Hicho ni cheo. Kwamba wewe mtu anakuambia njoo chumba namba fulani, hoteli fulani, uchukue zawadi yako. Na wewe nimeshakufundisha, chukua watu 8 mwende nao kuchukua hiyo zawadi, unaenda mwenyewe. Ushamba mimi nausema hapa, jana yake umeenda saluni ukajikwatua. Vipi? Ah, mchumba wangu ameniita sio tena, anasema na zawadi yangu, alafu anasafiri kesho kutwa, sijui ni zawadi gani, mimi wacha nini nikamsikilize. Sasa ukamsikilize, ndio umejikwatua vile saluni, nywele umesuka, umeacha na kale kakumbabaisha kakuja hapa hapa usoni, alafu wanje umepiga mpaka sikioni, umepaka kama vile unapaka nyumba. Wengine hawana lipstick, anaweka blue band kabisa hapa, anaweka na alafu hapa macho tena kuna poda yenu wanawake, mnanijua na mnanielewa ninachokisema. Kuna poda fulani hivi, mtu kama vile anakuita kumbe anapumua tu. Ndio umemwekea huyu mwanaume ambaye alikuwa anakuvizia miaka mingi, leo umejipeleka kwa staili ya kumkonyeza konyeza hivyo, alafu nguo uliochagua fupi kabisa. Ingekuwa na uwezo nisimame hapa nikuonyeshe unavyoweza kufanya. Mwingine anakaa kabisa, anamkalia mbele yake, yuko hapa, yeye amekaa hapa, anatanua tanua miguu. Pole jamani, pole pole, mimi siumwi bwana. Na anapona hapo hapo. Tumesoma habari za Tamari na Amnoni hapa, akamteza kwa nguvu. Utamzidi nguvu huyu mwanaume na misuli yake. Sasa atakufanya tukio hilo mwanangu, ndiye ameshajua kila kitu. Ukitoka hapo uchumba unaishia pale pale. Kwa nini? Ndipo atakapogundua kwamba una titi moja, moja liisha katwa saratani ya matiti. Ndipo atakapojua kwamba hapa chini una mshono mrefu tu hivi, na unamwambia ni appendix. Appendix gani? Nyuzi 8. Kumbe ulizaa, anakuambia ulijifungua kwa operation, ulikuwa unanificha. Hata asipokuambia, lakini pale anatengeneza maazimio. Wanangu, nataka niwaambie, msichana ndiye anayepoteza. Mvulana, wazungu wanasema has got nothing to lose. Kwa hiyo itakula kwako binti unayenisikiliza, usiende. Hizo zawadi nimesema mtapeana baada ya kuoana basi, na kama ni kuikosa basi, na kama anavunja avunje. Mpango wa Mungu uko pale pale. Binti kama ni mwaminifu utaolewa tu, kuliko kujitosa ukaenda kwa huyu mtu ambaye hana mpango wa kuoa, alafu unafika huko mambo yanaishia pale. Mambo ya Tamari na Amnoni, wanangu, mjifunze kitu hapo. Kuna mtu kujifanya anaumwa, tumesoma hapa. Sio kila mtu anaumwa kweli, anajifanya anaumwa na wewe unaenda, anajifanya na zawadi na wewe unaenda. Kwa hiyo hilo niliona nianze nalo kwamba nilisema hakuna kutembeleana, na neno lingine liko kwenye Mithali sura ya 23 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mithali sura ya 23 mstari wa 6 mpaka wa 8. Usikilize habari nyingine mbaya, kutembeleana, mialiko, njoo tule lunch pamoja. Mwanangu, naomba ujikaze binti, lunch ni kweli una njaa, ni kweli hujala pilau siku nyingi, utakula, vumilieni, mtakwenda kula, kisha oana, mnakula nyumbani kwenu. Mstari wa 6 mpaka wa 8, Mithali 23. Usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anakwambia haya, kula, kunywa, lakini Moyo wake hauwi pamoja nawe. Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Bwana asifiwe. Naishiwa humo humo kwenye hicho chumba. Maana mtu kama huyu, na kwa msichana mwenye msimamo kama wewe, usidhani kwamba atakupeleka Chake Chake restaurant. Anakupeleka Mwanza Hotel, anakupeleka Malaika Hotel, na kwenye miji yetu huko mna hoteli zenu kubwa kubwa hizo, anakupeleka huko ambako huwezi kukataa kwenda. Wewe siku zote hiyo hoteli unaionaga kwenye TV pale nyumbani wanapitisha, kuna vitanda vizuri, kuna meza, chakula kitamu hapa. Leo hii unaambiwa unaenda hapo. Mimi nakwambia usikila mtu utaenda. Sasa unapokwenda ukumbuke maangalizo ya mchungaji Dr. Jacob Mutash. Kwa hiyo anavyoona nafsini mwake ndio hiyo. Wewe unadhani ni mtu muungwana, unadhani ni mtu mkarimu, lakini anakupigia mahesabu. Na safari umekwenda kijinga hivyo, uchumba unaishia pale. Lakini kipengele kingine kulinda, yani kipindi cha niko kwenye usalama wa kipindi cha uchumba. Jiepushe wanachumba, ninyi wachumba ambao ni wachumba sasa, kuelemeana au kuombana misaada. Sasa kaka Geoffrey samani, lakini hujanioa, lakini kwa nasema hivi sikukuu hii inapita tu baba, hakuna hata kanguo kapya. Sasa atajikaza kununulie nguo mpya, lakini ujue anaweka tiki pale. Nguo mpya unachukua, alafu watoto kama hivi wanarudi mashuleni, unasema sasa kaka samani, lakini unajua wazazi wangu hawana uwezo, alafu wadogo zangu wawili wamekwama kwenda, wenzao wameshaondoka, wa kwetu hapo wamekwama, ada tumepelea, unatumia lugha ya tumepelea 100,000. Sijui kama unaweza kutusapoti baba. Atakusapoti, lakini anatiki kwenye checklist yake, anatiki kwamba amekupa laki, amekupa nguo, na vitu vingine vingine tu. Inaweza misaada, kuombana ombana misaada katika kipindi cha uchumba, nasema ni marufuku kubwa. Na kama unaombwa wewe msaada, kumbuka hii ni two way traffic. Inawezekana akawa mvulana ndiye anaomba msichana msaada, inawezekana msichana ndiye anaomba mvulana msaada. Na mimi nasema misaada kipindi cha uchumba haipo, haipo. Inakuja kuleta tafsiri ya kitu kingine ambacho mwisho wake inaweza ikasababisha uchumba ukavunjwa. Kwa hiyo jitahidini sana kuvumilia. Ukisoma Ezekiel 16 mstari wa 33 pale anaongea habari za watu kupeana zawadi. Watu kupeana zawadi. Sasa we kaka, siku ile uliona simu yangu kweli, mimi ni mtu wa kutembelea simu ya promotion kweli jamani, eti mchumba wangu kweli wewe unakubali kabisa mimi na simu ya promotion. Sasa unajisemesha semesha hivyo, na yeye atajikaza akupe simu ya hii inaitwaje majina yenu mnajua wenyewe, ya 300,000. 300,000, lakini ukumbuka ameshatoa mahali milioni 4. Na ameshatoa 1 2 3. Leo hii unaomba simu na hamjafunga. Unajua kitu kinachokuja kutokea ni kujitathmini yeye mwenyewe. Huyu mtu sijamuoa. 1 2 3. Na bado mpaka Desemba hatujafika. Kweli huyu nikimleta humu ndani kuna ushwari wowote? Hamjakaa vizuri, mafuriko yamepiga kwenu huko. Nyumba imeenda na upepo ya wazazi. Majaruba yote 8 yameenda na maji. Mpunga wote umeenda. Unaletewa taarifa. Sasa kama ulivyosikia taarifa habari juzi huko kwetu, kumbe na kwetu tumepatwa na tatizo kaka. Kwa hiyo mama ameniletea ombi hapa, lakini nadhani sitaweza. Niona nikujulishe kama unaweza. Tena amekutaja kabisa, akasema hivi mkulima wetu aweza akatuunga mkono kwa lolote lolote tu, hata akitupa bati moja tufunike pale tunapolala tusinyeshewe mwanangu. Sasa mimi nasema haya hayamuhusu huyu mtu kama hajakuoa, hayamuhusu. Mafuriko yapige yasipige, haimuhusu. Kinachopelekea hapa, wewe dada ambaye una mchumba wako wa hivyo unamuelemea mapema hivyo, unachotengeneza hapa, anapiga mahesabu ya kuvunja uchumba. Mimi nakwambia, na nimeyaona kwa macho kabisa. Kitu kingine ni simu, mawasiliano haya, simu, simu, simu. Hizi simu nimeona kabisa pia zikivunja uchumba. Kipindi hiki kabisa watu wamesha wao wana pete ya uchumba, wameshamaliza kila kitu vizuri, lakini hizi simu Simu. Watu wengine walinionya wakasema, mzee, unajua haya mafundisho yameshapitwa na wakati kabisa. Wewe unasema kwamba watu wakishachumbiana mawasiliano yote yapitie kwa mchungaji, kwa wachungaji. Hivi inawezekana mzee Mutash, au unasema tu kwa kuwa umeshaoa? Mimi naambia nimeshaoa, ni kweli, na nina wajukuu sasa, sitarajii kuoa tena. Mimi nakusaidia wewe. Simu, unapiga simu inaita ipokelewe, inaita ipokelewe, inaita ipokelewe, baadaye anapokea. Wewe umeshapandisha hasira mpaka zote za kabila lenu. Nisitaji makabila, maana makabila mengine mtu anatetemeka mpaka anachukia mpaka anatetemeka. Unasema ehe, kwa kunionaje mimi? Yaani hivi mimi naweza nikapiga simu wewe unasikiliza za wengine? Ina maana mimi ni mjinga, sielewi kinachoendelea. Kwa taarifa yako nikwambie hivi, huyu chumba inaweza ikawa mwisho leo. Na mimi nakwambia nitavunja, kwa sababu kwanza nilikukubali tu, nilikuheshimu tu. Anakata. Sasa unamkatia simu mwanaume huyu ambaye simu ulipopiga alikuwa yuko kwenye kwa bosi, ameitwa na bosi, wana kikao cha kazi. Angepokeaje hiyo simu? Sasa anataka ajieleze, humpi hata nafasi ajieleze, lakini anajihoji mwenyewe, anajihoji, hivi huyu sijamleta ndani, anafoka hivi hivi, kweli nitamweza huyu? Na sasa itokee bahati mbaya, nyote ni wasomi, Kiingereza kiko juu kwa juu, no way, rubbish. Sijui mimi ni mchungaji sasa, nikatamka mengine mazito mnayotukanana, mnatukanana, mimi nasikiaga mwanaume anapiga mahesabu hivi, huyu kweli? Alafu anaweza hata akaenda akaomba ushauri kwa wenzake, jamani. Tena amepiga tena sasa hivi anaweka speaker, ngoja msikilize. Unatukana vile vile na tena unaongeza dozi nyingine. Anasema sasa, ndugu zangu, nilichotaka kuwashaurisha ni hiki. Huyu ni mchumba. Huyu ndio yule Rose yule nitaka ndio. Sasa kweli kweli nitamweza huyu? Jibu linatoka pale pale. Kwani wamekwisha? Kwanza mimi nashangaa. Huyu nani asiyemjua huyu binti? Kwanza mkali, kwanza hata sura ukimtazama hajaongea chochote. Ana hasira za kufa mtu. Alafu kabila lake wewe unasahau, wanajinyongaga hawa. Sasa mimi si karibu chumba yenu bwana, endeleeni. Ninaenda kupumzika, nikirudi naanzia hapo hapo, usiondoke. Mtazamaji Sibuka TV, karibu sehemu ya pili na ya mwisho ya somo letu la vijana kuelekea katika ndoa. Niko katika maangalizo na ulinzi na usalama katika kipindi cha uchumba. Napomalizia unisikilize kwa makini. Katika kipindi cha uchumba kuna mambo ya kuangalia ili wafike salama wachumba hawa mahali pa kuwaunganisha pamoja. Narudia, wasisahau au msisahau kwamba tunapokuwa tumebariki uchumba wenu hatukufunga ndoa pale, tumebariki uchumba. Kwa hiyo haya maangalizo myachukue, na niliposema msitembeleane, ina maana hata kuongozana. Unakuta wako si hoteli fulani wanakula, unakuta wako kwenye duka fulani wanakunywa soda pamoja, unakuta ibadani wanakaa pamoja, au hapana. Hayo mambo ya kuangalia sana wanangu, kuangalia sana ni kujichunga mpaka tufike hiyo siku tuwaunganishe. Tukishawaunganisha, fanyeni vyovyote vile mnavyotaka. Lakini ilikuwa kwenye kipengele kasimu, nikasema mawasiliano yote yafanywe na wachungaji, hata kama binti yuko mkoa mwingine, labda Mtwara, labda Lindi, mvulana yuko Arusha, yuko Bukoba, yuko Tarime.
Tena sio Tarime tu, Kegonga Mangucha huko juu kabisa. Lakini mchungaji na mchungaji lazima wawasiliane. Safari hii huyu mvulana anataka kujua saizi ya kiatu cha msichana kwa sababu anakwenda Ulaya kesho. Sio vizuri ampigie msichana moja kwa moja. Ni vizuri akapitia kwa mchungaji, mchungaji akamwita mchungaji, wakaitana, wakakaa pale. Basi mimi kama mchungaji kwa mfano nitawapa chumba hapa, kama ni sebule, kama ni kanisani, wakae. Kama ni simu, nasema kama ni simu waongee kwa namna hiyo. Lakini kama ni kuonana, kama ni miji ya pale pale wanaonana uso kwa uso, ni kuwaita tu kawakutanisha mahali ambapo ni salama. Tunachotafuta hapa ni usalama wao. Wakiwa wenyewe peke yao itakuwa shida, na kama ni simu za kuongea wao kwa wao wenyewe wanaweza kutukanana, kama nilivyotoa maangalizo hayo. Simu zinapandisha hasira sana, na saa nyingine message mbovu kabisa kabisa, message sentence ya kwanza, we fara nini? Hilo neno sijui lina maana gani, huwa nasikia wanasema watoto, alafu anaendelea maneno mazito mazito, alafu huyu mtu anasema mistari miwili anatulia kwanza, alafu anaendelea, alafu anampa, kama alikuwa na rafiki yake anampa ese nisaidia. Nani huyu? Anasema ni mchumba wangu huyu, anasema na unataka kumuoa huyu? Kwa taarifa yako ni hatari mtu kama huyu. Alafu mbona wako wengi? Yaani ajenda zinazoongelewa pale sio za kurekebisha wala kukuonya, ni kuvunja. Kwa hiyo simu weka mkasi kabisa, itakiwi kabisa. Katika kipindi hiki ninaomba kuwe na uwazi. Uwazi, kila mtu awe ni muwazi kwa mwenzake. Ni kipindi cha kujieleza kabisa, mkamaliza mambo yote. Mtu anakwenda kumuoa mtu akijua ni ABCD, anakwenda kuolewa na huyu mtu akijua ni ABCD. Kwa hiyo anapokwenda kuyaona kule sio mapya, alishajua. Naam, hata kama akubaliani, ni rahisi hapa kutengua uchumba kwa sababu hii nilikuwa sijui 1 2 3, sasa nimejua, kwa hiyo hivi basi. Lakini naposema kuvunja au kutengua uchumba, wavulana wengi wana tabia, wako wengine ambao wana tabia hiyo ya kuwaharibia wasichana wa watu maisha. Anakwenda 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 anavunja. Sasa unakuta huyu labda ni wanne au ni watano. Sasa wavulana kama hao mimi nawakemea kwa jina la Bwana. Kusema kweli Mungu atashughulika nao kwa sababu saa nyingine kunakuwa hakuna sababu zozote za msingi za kuvunja uchumba, ila huyu ni mharibifu tu. Kumbuka hakuna jambo gumu na kubwa kama hili la kwamba nitakuoa au tutaoana, ukamkubalia, alafu baadaye ukasema ah, hivi wewe huna dogo, mimi nilikuwa nakutania tu. Yaani hivi kabisa wewe ulidhani mimi naweza nikaolewa na wewe? Mimi nilikuwa nakutania tu. Hapana, hili jambo sio la kutaniana, ni jambo la moja kwa moja, ni kubwa. Na kwa hiyo ndio yako iwe ni ndio, hapana ni hapana. Na ikifikia mahali pa kufikia kwenye mahusiano kuharibika, kuwe na sababu za msingi kabisa. Okay. Sasa mimi nikiwa nimemaliza hicho kipengele, nadhani mmenipata kabisa. Sasa wanangu, mko salama, tunawasubiri hiyo siku mliotangaza ifike, na maangalizo ndio hayo. Mchukue tahadhari zote hizo, mtafika salama salama. Kinyume cha hapo, mnakwenda kukutana na matatizo makubwa ambayo hata mimi nisingependa mkutane nayo, kwa sababu nimewafundisha, ushahidi ninao, na simu yangu nitaendelea kuitoa. Lakini niwe kwenye mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, niziongelee hizi sherehe zinazohusika na tukio hili. Wanangu, mzielewe. Kwanza sherehe yoyote ni watu. Nitakupa maandiko hapa. Kwa hiyo sherehe haikuanza leo na hizi karamu hazikuanza leo, zipo na hili tukio kwa kuwa ni kubwa na la kihistoria. Kuna mwingine anasema sasa mimi uchumi ni mbaya, kwa hiyo mimi nataka tukitoka madhabahuni nimchukue mwenzangu tuende nyumbani tukapumzike. Ni kweli hakuna atakaye kuchapa viboko, lakini kwa nini nimetamka tangu mwanzo mjiandae? Na mimi sijasema mfanye masherehe makubwa, lakini ili mradi kuwe na kitu cha tofauti ambacho kinalinda heshima ya mwanadamu tulivyoumba tofauti na wanyama wengine na viumbe vingine Ambavyo havina sherehe, havina karamu, havina tafrija. Lakini sisi niseme tunaishi katika jamii, alafu tunachangiana, alafu tunasaidiana, alafu tunakuwa kwenye kamati mbalimbali. Sasa ikifikia zamu yangu, na mimi napenda kuona wenzangu wananichangia. Nikisema zamu yangu mimi kama mzee, kama mzazi, kama babu, na mimi nawachangia babu, wazee, wazazi wenzangu huko, mwanangu hivi, binti yangu hivi, tunachangiana. Kwa hiyo kama zamu ilikuwa kwa mzee fulani, kwa mzee fulani, ni fahari yangu mimi safari hii na mahema yapigwe kwangu. Na ndio maana nimesema mabinti zangu na vijana wangu, jitahidini sana kujilinda, mfikie hatua hii kubwa nzuri ya baraka. Okay? Sasa sherehe ni watu. Labda nianze kwa uthibitisho. Maandiko, sherehe ni watu, baadaye sherehe ni kula na kunywa. Haya mambo yote yako kwenye maandiko, ni mpango wa Mungu. Watu wasije wakageuza wakadhani ni anasa. Hii nayo ya kufanyia sherehe. Kwa mfano tumebariki uchumba tu, hii nayo ya kwenda kula chakula. Kama kawezo kapo, wacha wafanye. Anayefanya asimlaumu asiyefanya, na asiyefanya asimlaumu anayefanya. Ila uwezo kama unaruhusu, sherehe ni watu. Mathayo 22. Mathayo 22 mstari wa 8 mpaka wa 10, neno la Bwana linasema namna hii. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi hii tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao huko mkawaambie watumwa wake, harusi hii tayari. No, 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 no. Hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda ya barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakawakusanya watu wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Harusi ni watu, sherehe ni watu. Mmenipata hapo? Alafu sherehe ni kula na kunywa. Ndio maana mimi nasema watu wajiandae, kwa sababu kama umealika watu alafu tunafika pale tunapiga miayo, hujatutendea haki. Ni kula na kunywa. 26 Mwanzo mstari wa 30. Ili tukio la kuoa na kuolewa wanangu, ndio maana nimesema ni la gharama. Kuna kula na kunywa. 26 Mwanzo mstari wa 30. Neno linasema namna hii. Anasema jamani, ningepata mtu hata anisomee maana hivi. Basi akawafanyia karamu, nao wakala na kunywa. Hawaishii kula tu, na kunywa. Sasa usije ukasema kumbe mzee, kumbe pombe inaruhusiwa. Mimi sijasema hivyo. Kunywa kuna kunywa vinywaji, sijasema kunywa vileo. Sasa hilo somo linajitegemea, nitakuja nalo la vileo na vinywaji. Unisikie hapa anachokisema hapa, watu wakala na kunywa. Kwa hiyo sherehe ni watu, sherehe ni kula na kunywa. Mahali pengine Sulemani akasema kula na kunywa ni karama ya Mungu. Okay, hiyo moja. Lakini sherehe sasa ziko tatu au nne. Ya kwanza kabisa ni big party au kitchen party. Hiyo mimi nasema kwamba ipo kwa ajili ya mafundisho, lakini kama ingekuwa ni lugha ya leo ningesema iitwe semina ya wanandoa watarajiwa. Na mimi nimeifanya mara nyingi hapa na wote waliopita kwangu wamepata faida kubwa sana. Bahati mbaya sana wavulana wafanyiwagi kitchen party, anani big party imebaki imeandikwa tu big party, big party, lakini wavulana wako wapi ambao niliwahi kusikia wamewekwa hapa, kijana akaambiwa mambo yote yanayohusu ndoa? Na hata wa kitchen party imebaki kama ni jina tu. Nisamee bure, nimeyaona kwa sababu mimi ni mwalimu alafu ni mtafiti. Hawana muda wa kutosha hawa kwenye kitchen party kumfundisha binti aenda akijua la kufanya huko. Sana sana ni kukemewa, kufokewa haraka haraka. Watu wanawahi zawadi, watu wanawahi chakula, watu wanawahi mziki. Chapu chapu asempashe bwana, chapu chapu maliza. Mwingine akawa amechochea viroba vyake amelewa, tulipanda naye kwenye daladala. Asema vipi, mimi naenda Nyakato na kweli kuna nini? Sasa mimi nakwenda nimealikwa kuna kitchen party. Ah, kweli MC nani? Wakamtaja jina. MC nani? Naenda kumpasha.
Naenda kumpasha. Sasa kupasha kwenye swala zito kama hili ambalo linagharimu maisha ya mtu, naenda kumpasha. Na kweli anapofika anapasha kweli. Unaona mwiko huu? Hakikisha mume wako anakula chakula. Unaona chupa ya chai hii? Hakikisha anakunywa chai asubuhi. Sasa hii mimi nasema hii iitwe semina ya wanandoa watarajiwa. Tena wote wawili wakae hapo, unawapa semina, unaanza na mvulana, wajibu wake kwa huyu. Unaambia kabisa mvulana, najua hujawahi kuishi na mwanamke, kama ulikaa naye kinyemela, sasa nakwambia rasmi kwamba huyu ni mke wako baadaye. Sasa ukiona amekuwa hivi na hivi, ndio ndoa. Nenda naye polepole, akikuomba msamaha msamehe. We dada, huyu hujawahi kukaa na mwanaume, mimi najua. Kwa hiyo huyu mume wako ukiona hivi amekaa ametulia hivi, hasemi kitu, unamsemesha hasemi kitu, usimhukumu haraka kusema hivi na hivi, kuna mambo yamemzonga, mtafutie muda mwingine, fanya moja mbili tatu. Sasa hayo ndio mambo tunakwenda kuwafundisha katika semina ya wanandoa watarajiwa. Tunakuwa na muda nao mzuri, alafu wana daftari, wana kalamu, wana Biblia. Mimi nimekuwa nao hapa, hizi ndoa zote zilizopita kwangu watarajiwa hawa, mpaka leo sijawahi kusikia kesi yoyote. Basi baadaye unaruhusu maswali, unawajibu, unaongezea vitu vingine, unahitimisha kwa kuwaombea. Kwenye kitchen nipate uniambie, unipigie simu nitakupa namba. Kwenye kitchen nipate ipi ulisikia mtu anamwombea mtu? Wapi? Wapi? Naona begi pate sijawahi kusikia, nasikia ipo tu, lakini wapi? Kwa hiyo hii ni dawa mimi naileta kabisa, ni sherehe ya kwanza ya muhimu sana tuwafanyie semina ya siku mbili siku tatu, na wala sio siku mbili kwamba asubuhi mpaka jioni. Masaa mawili kila siku wapewe ABCD za ndoa. Lakini ya pili ni send off. Send off ipo kibiblia kabisa. Send off kumwaga binti ipo kibiblia. Ukisoma Mwanzo 29, tusome tusikie hapo maneno. Neno la Bwana linasema hivi: Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani hapo ndio kuna ujumbe. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Karamu, send off, sherehe ya kumwaga binti yetu. Na sisi tunavyoifanya hapa katika miji yetu, nadhani ninyi ni mashahidi. Ni siku ya maana sana kumwaga binti, kumpa maangalizo, na mvulana siku hiyo anakuwa amekaribishwa, na wamekaribishwa wazazi wa pande zote mbili, upande huu na upande huu. Tunatoa hotuba pale mbalimbali za maneno mazuri kumwaga binti yetu ukanako kwenda moja mbili tatu. Na we binti yetu, najua hapa nyumbani tulikupenda mwanangu. Mama anatoa hata machozi saa nyingine, lakini sasa na mimi namuuliza mama, unalia? Asiende ukae naye? Hapana bwana, inauma baba. Nani sasa atakayenifanyia hivi? Wapo atafanya mama wengine, acha aende kwake. Lakini anaambiwa hivi, unawaona upande huu ni upande wa wazazi na ndugu wa bwana harusi mtarajiwa. Hawa ndio wazazi wako, hawa ndio ndugu zako. Anaonyeshwa hawa ndio kaka zako, yani mashemeji, hawa ndio dada zako, yani mawifi. Kwa hiyo waheshimu, uwatii, uwasikilize. Umenielewa? Na wazazi wameelewa, na wao watapewa tena nafasi, na sisi tunakubali kumpokea mwanetu aolewe kwetu, tutamlea, tutamtunza hivi na hivi, njoo tu, usiogope mwanangu, hapa kwako. Hivyo sasa tunachosema ni kwamba nenda huko ndio kwako, utengeneze mazingira ya kukaa, sio baada ya muda mdogo umesharudi. Hatutarajii kukuona mwanangu, yamekushinda, vumilia, ndio ndoa. Muyamalize, wewe na mwenzako mkae, muyamalize. Usipende kwenda kwa watu, kwa balozi wapi, muyamalize. Maneno mazuri tunawapa kwenye send off. Kwa upande wa binti anaondoka amepata kila kitu, hata akiongezea na ile semina ya Dr. Mutash, huyu binti anaenda kuolewa kweli kabisa kabisa, na hatutarajii kumuona na mabegi nini, amerudi anasema yamemshinda. Sasa hiyo mtakutana mimi kwenye ndoa sasa, huko nisiende, tutakutana kwenye ndoa. Mimi naishia pale na watengenezea mji mwanangu. Kwenye send off tutaongea mengi, lakini kuna harusi pia. Harusi ni siku ambayo imekaa kibiblia kabisa, wala sio harusi ya kwanza ya kwako hiyo. Ni vizuri kabisa. Hata watu wengine wanasema unajua uwezo mdogo, mimi naomba nimchukue tu tuchukuane. Sawa, ukisema hivyo, lakini umejiandaaje? Kwa sababu Harusi na lazima ifanyike, alafu hata kama ni ndogo, ya gharama ndogo. Najua ya kwamba watu wengine wanaogopa kuoa kwa sababu ya gharama za harusi, lakini mimi nasema ndio maana tunashirikiana katika mitaa yetu, lakini pia tusishindane. Naomba niweke angalizo, nitasoma maandiko hapa, lakini hakuna haja kushindana. Fanya kinachowezekana, lakini lazima ifanyike. Muondoke kwa hiyo, ili tukio halirudiwi, halirudiwi, ndio limetoka hivyo. Mkija kufanya tena baadaye ni kubariki au ni tamasha tu, lakini yenyewe historia, umejiandaa kijana. Na ndio maana nimesema mengi mwanzoni, kama mlikuwa mnakumbuka. Mathayo 22, usikie mambo mstari wa 2 mpaka wa 4, Biblia inasema hivi. Mathayo sura ya 22 mstari wa 2 mpaka wa 4, usikie mambo ya harusi, sio ya kwako ndio ya kwanza. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha chinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Narudi kule kule, harusi ni kula na kunywa. Naona sasa, kwa hiyo nakuthibitisha kwamba harusi zilikuwepo, na hiyo ni mojawapo. Baba amemfanyia mtoto harusi, lakini nimekwisha sema kama wazazi hawana uwezo, kijana jitahidi we mwenyewe, jitahidi, tumia marafiki zako, tumia kamati zako. Mzee umpumzisha, amejitahidi mpaka amekusomesha, umefikia hapo, amejitoa, imetosha. Kama hana uwezo fanya. Kama ana uwezo baba kama huyu mfalme kama huyu, haina shida, akamfanyia kwa kuwa uwezo upo, lakini sherehe ni kula na kunywa. Naona? Alafu katika harusi kuna mavazi ya harusi pia. Usije ukaenda tu vyovyote vile unasema sasa si Dr. Mutash alisema fanya kilichopo bwana. Ukapiga raba, ukavaa na tracksuit kama vile unaenda mazoezini. Kuna nguo za mazoezi, kuna nguo za harusi. Nikusomee moja kwa moja. Mathayo 22 hapo hapo. Hapo hapo mbele kidogo, mstari wa 11 na 12, Mathayo 22, mavazi ya harusi yapo. Jikakamue mwanaume, jikakamue na binti, umshonee nguo nzuri bibi harusi huyo. Bibi harusi anapambwa, nitakusomea maandiko hapa. Naona ndio maana ya kujiandaa. 11 na 12 mstari Mathayo 22. Lakini alipoingia yule mfalme na kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Umeingiaje humu? Kwa hiyo ina maana kuna mavazi ya harusi. Na mahali pengine kwenye kadi wanaandika na rangi ya ukumbi. Sasa imeshafika mbali, lakini sio lazima. Kama uwezo upo, mnafikia mpaka rangi sawa, lakini ili mradi tu ifanyike kitu ambacho kinakujengea heshima kwamba leo kuna tukio maalum ambalo la kihistoria. Na ndio maana tunachukua na picha za video, tunakuwa na kumbukumbu, tunatengeneza nini hiyo album. Naona ni tukio la aina yake. Hata ukisoma Isaya 61 mstari wa 10, andikeni msome sasa, maana muda sio rafiki. Isaya 61 mstari wa 10 utakuta na mavazi yanatajwa pale, vazi la harusi. Hata Ufunuo 21 mstari wa 2. Ufunuo 21 mstari wa 2, bibi harusi anapambwa. Sasa mtu anachukua neti ya mbu anamshonea eti ndio shela. Huu ni udhalilishaji. Alafu kama ulikuwa hujajiandaa, ulitangaza vya nini? Una haraka gani? Kwa sababu shela zipo za kukodi. Avae alafu atoke vizuri na kiatu kizuri, na mahali pazuri. Sasa mwisho kabisa, sio kwa umuhimu, sherehe ya mwisho ni honeymoon. Sasa hapo hata mtanivumilia hata kama muda umeisha. Honeymoon. Honeymoon watu wengine wanadhani ni anasa, ni ukahaba, ni umalaya. Sio kweli. Imekaa kimungu. Kumbukumbu 24. Utakutana na honeymoon hapo tena mwaka mzima. Sisi tunafanyaga wiki. Mtu akifanya wiki wanaandamana, wanamtoa humo kwenye chumba. Mwaka.
Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 5, neno la Bwana linasema namna hii. Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 5, neno linasema hivi. Honeymoon hiyo, mtu atwaapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli yoyote juu yake. Akae faragha mwaka mmoja nyumbani mwake, apate mfurahisha mkewe aliyemtwaa. Mfurahisha, kazi ya kufurahisha iko kwa wanaume. Sasa huko mkija kwenye ndoa ndio mtakutana na mimi kwenye master bedroom. Mimi niishie pale kwamba honeymoon, viongozi wenzangu, tuwape watoto wetu wapumzike. Maana mtu mwingine anafunga ndoa Jumamosi, harusi inafanyika Jumamosi, unakuta anafundisha Sunday school Jumapili. Huyu ni mwehu. Kwa sababu niishie pale nisinkakosea. Lakini lazima wapumzike, kwa sababu ni vita. Wametoka huko, wamejilinda, wametoka safari ndefu, wanapongezana. Mwenzetu hapa anasema mwaka mzima, hapa mimi nasema kwa uchache wiki mbili, wakae wapumzike. Katika honeymoon hiyo ndio anatengenezwa festival, huyo anatoka copyright na babu tadhana amejizaa mwenyewe, kwa sababu ya uaminifu na utulivu na umakini. Na Mungu na awe pamoja nanyi wanangu. Nimefikia hapo, nawatakia miji miema, nawatakia nyumba nzuri. Namba zangu nazitoa kama mnahitaji nije niwafundishe kabla mjaoana, niko tayari, niko tayari kabisa. Namba zangu ni 0767, mniite nitakuja, 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Alafu namba nyingine 0784 493 793. Mchungaji Mwalimu Dr. Jacobo Mutash. Sibuka TV inaonekana kila mahali katika kingamuzi cha Azam. We katafute other channels. Channels zimeandikwa pale sports, Azam channels inakwenda mpaka kids, inakuja katuni, inakuja mpaka huku regional, religion, other channels. Basi bonyeza pale utakutana na 001, utakutana na Sibuka TV. Kila Jumatano tuko hewani, kila Jumatano tuko hewani saa 5:30 mpaka saa 6:30, na kipindi kinarudiwa Jumamosi, kila Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Na wenzetu walioko Lindi na mikoa jirani wanaweza katupata kwenye radio Lindi, Lindi FM. Lindi FM mnaipata vizuri tu kila siku na kila wakati mtaipata. Mimi niseme kwamba Mungu awabariki sana. Tumekuwa na nafasi nzuri sana sana sana. Jenga urafiki na Sibuka TV, utapata mafundisho mengi mazuri mema na Lindi FM. Sasa hivi tuna mpango mzuri wa kuielimisha jamii na maadili. Mungu awabariki sana. Funga macho nikuombee, nikuache mikononi mwa Bwana. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako na mtazamaji huyu ambaye amechukua muda wake wote kukusikiliza na kukutazama kupitia mimi mtumishi wako. Tumepata faida, hata mimi nimepata faida. Roho Mtakatifu, endelea kusema na kila mmoja, ukitupa tafsiri kamili ya neno lako, ikiwepo sifa yoyote na shukurani na utukufu, Baba, tunazirudisha kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Mungu awabariki sana.